Kuna hii video Hamisa Mobetto yuko na G-WAGON yake mtaani anaendesha kwa raha zake. Ni video ya Hamisa Mobetto akiwa na G-WAGON yake mtaani anaendesha kwa raha zake. Watu walikuwa tu wakiona video mbalimbali za Nandy akiwa na G-WAGON yake, lakini Hamisa Mobetto tulikuwa hatujaona. Tuliona Nandy lakini pia Billnass walikuwa na G-WAGON wakiendesha na nini, lakini Hamisa yeye tulikuwa hatujaona gari yake hii akiendesha. So leo kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuposti akiwa na G-WAGON yake safi anaendesha mtaani. Utamwambia nini bwana? Wanamuita Mama G-WAGON. Wanamuita Mama G-WAGON. Watu wanapenda, maoni ya watu ni mengi, kila mmoja bwana akimsifia Hamisa Mobetto na nini. Watu kila mmoja anasema bwana naye apate mwanaume kama Aziz Ki amnunulie G-WAGON, lakini ndio hivyo, tupo sisi. Tupo sisi ambao hatuna hizo G-WAGON. Huyu anasema Hamisa Mobetto. Huyu anasema kuwa love is a beautiful thing bwana. Huyu anasema kuwa kupewa zawadi na mpenzi, kusikie tu kwa jirani, kuna raha yake sokuwa na mfano. Huyu akaja akasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Hongera sana baby boss. Huyu anasema kwamba God is great. God is good. Hongera sana Hamisa Mobetto, leo upo kwenye G-WAGON. Huyu anasema so happy for you. Hongera sana Hamisa Mobetto, Mungu akubariki sana my sister. Endelea kuhesabu baraka zako. Endelea kuhesabu baraka zako. Huyu akaja akasema mashallah, hongera sana ise. Huyu anasema kuwa Mungu siku zote ana plani kwa kila mja wake. Trust, wait, believe. Hongera sana Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kuna muda huwa natamani sana na mimi ningekuwa kwamba kuna muda huwa natamani sana mi ndo ningekuwa funguo. Huyu anasema kuna la kujifunza hapa jamani. Kuna la kujifunza hapa jamani. Huyu akaja akasema hapa kuna la kujifunza. Huyu akaja akasema ni lipi hilo jamani, tushtuane. Huyu anasema Mungu sio Juma Lokole. Baby we move. Mungu sio Juma Lokole, baby we move. So huyu hapa anasema kuwa Mungu sio Juma Lokole. Kwa wale wote ambao walikuwa wanamsema vibaya Hamisa, leo hii Hamisa huyu hapo yuko na G-WAGON yake. Huyu anasema ukisikia ile wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima, ndo hii sasa. Ukisikia ile wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima, ndo hii. Sasa kwamba yani ile familia watamsalimia Hamisa kimoyomoyo. Huyu anasema jamani, acha tu watesi chali. Huyu anasema hii ni kweli kabisa, ndio hii sasa mambo kwa ushahidi. Hongera sana Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kuwa Hamisa nakukubali sana mwanangu, haupo kwenye siasa wala sio chawa na unamiliki G-WAGON. Mastaa mlala kujifunza hapa. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje? Anasema kuwa mwenyekiti, hii imenunuliwa kabisa, sio ile unapiga nayo picha alafu unarudisha. Huyu akaja akasema mume wangu nimemuomba ninunulie chips kavu atie chumvi tu. Kasema sina pesa nalala njaa. Sema wote tumshukuru Mungu Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kuwa ila Mungu acheni aitwe Mungu aisee. Wakati mwingine tumwache ajibu yeye. Ndio maana tunaona hatujibiwi maombi yetu kwa sababu tunaomba kwa kulalamika sana, tunataka kujibiwa kwa haraka sana. Tupewe kidogo, tunapewa kidogo, kumbe kusudi la Mungu lilikuwa kutupa zaidi ya tulichoomba. Akubariki mdada, kwamba Mungu akubariki mdada, wakati wa Mungu ulikuwa haujafika. Kila lenye heri liambatane nawe. So huyu hapa anasema kuwa wakati mwingine Mungu anatupa vidogo kwa sababu ya kulalamika kwetu. Tunataka maombi yajibiwe kwa haraka. Kumbe Bwana Mungu anakuwa na kusudi na wewe pale ambapo anakuwa anakucheleweshea kujibu maombi yako kwa sababu wakati wako unakuwa haujafika. Wewe anasema kwamba hivi ndo vitu vya kuhonga sasa. Huyu akaja akasema, nasemaje huyo? Anasema umzalie sasa, kaa mwaka mzima, hata kitumbo hakuna, acha hizo bwana. Anamwambia Hamisa Mobetto bwana amzalie Aziz Ki.
Mwaka mzima na kitumbo hata hamna jamani. Huyu anasema kuwa anasemaje huyo? Anasema mzee sasa mzae sasa magari ni mengi yametosha. Mzae sasa magari ni mengi yametosha. Huyu anasema kuwa I love to see it. Huyu anasema uwe na furaha siku zote, I'm so happy for you my role model. Mashallah, binti wa shogangu. Ana nuru soni. Allah kuhifadhi Mama Dangote na kizazi chako na chake halali is beautiful. Raha kuongwa na mume. Huyu akaja akasema sending jealous. Huyu anasema kwamba muda wa Mungu ni sahihi sana. Hamisa Mobetto, happy for you. Huyu anasema pale Mwenyezi Mungu anapoamua kupanga machozi na maumivu yako kama ngazi, watesi wanatamani kiama kifike. Hongera sana Hamisa Mobetto kuwa kwenye G-Wagon yako. Hongera sana cha kubimbi wangu.